Nakupata vizuri sana, mimi nipo pamoja na wewe.
Nitakuuliza swali na wewe unanijibu.
Uliza tu.
Nafikiri katika amri 10 za Mungu alizopewa Nabii Musa, unakubaliana na hilo? Amri 10 za Mungu, unakubali kwamba aliyepewa amri hizo ni Nabii Musa? Kwa sababu mimi nazungumza kutokana na msahafu wangu wa kitabu cha Biblia. Unakubali hilo?
Kutokana na Biblia kwamba Musa akapewa amri 10 na Mungu.
Sahihi?
Sasa uliza tu swali kwa sababu hili jambo lipo wazi.
Sawa sawa. Je, katika mitume wote waliopita kuna mtume aliyeongeza au kupunguza amri moja?
Ustadhi Imani Petro mwana wa Kefa kutoka Mwintongo huyu. Huyu ni Mzanaki jamani eh? Kutoka kule kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ndugu yangu mpe mic huyu.
Chukua mic. Aha.
Ndugu yangu naitwa nani vile?
Herman Chacha.
Chacha.
Sahihi kabisa.
Chacha, unatokea wapi? Katika kule Musoma kule.
Waigero, unakufahamu?
Wapi?
Waigero. Ehe, lete habari sasa.
Nakufahamu. Salama ndugu yangu, habari za siku?
Nzuri kabisa.
Maana kina Chacha, ukoo wa kina Chacha hao kama mwanamke wanaita kina Nyangije, au sio?
Sahihi kabisa.
Sawa kabisa, tumswalieni Mtume. Sasa naongea na ndugu yangu jamani. Kama naongea na ndugu yangu, inshallah Mwenyezi Mungu akujaze kheri na wewe uwe Muislamu kama mie. Na mimi nimeisoma ile sura Waislamu, Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, we Muhammad. Mwenyezi Mungu mmoja huyu hakuzaa wala hakuzaliwa, na yeye ndiye anastahili kuabudiwa, kuombwa na kumwomba msaada na kumtegemea. Sasa hii sura mie kwangu mimi ni ulinzi mkubwa sana, na yeye Mwenyezi Mungu amjalie ile sura iamini. Sijui mmenielewa Waislamu. Chacha, dhehebu gani ndugu yangu? Roman
Sahihi.
Catholic. Najua kabisa wewe Mzanaki Mkuria au Mjita?
Twende na maswali.
Ah, si ndio rafiki yangu? Unajua tukijuana vizuri, mimi mwenzio Mzanaki kutoka Mwintongo Butiama. Sasa nikijua wewe nawe pengine najua kabisa sasa hapa uongo.
Subiri. Wewe ni Mzanaki kutoka Mwitongo?
Mimi kutoka Mwintongo Mzanaki.
Wa mlango gani? Mlango wako ni mlango upi?
Mlango wa kina Sisa. Ukoo wa kina Sisa.
Pale kuna
Ndugu yangu.
wa Kibogwe, Kibagara, wewe ni wa wapi?
Kibogwe?
Kuna wa Kibagara, wewe ni wa
Wa Kibagara. Sasa Waislamu leo mnaonaje kuongea na ndugu yangu raha au sio raha? Sasa wewe unaonaje maneno hayo? Ningekujua haraka haraka tu ungefikiri wewe tungepe Kibagara wangejua leo na kina Kibogwe. Sasa rafiki yangu nisicheleweshe muda kwa sababu muda mimi nakutaka wewe kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu akujalie uwe Muislamu. Umeuliza swali, nisikilize basi. Umeuliza swali unasema kuna mtume aliyekuja kuvunja hizi amri 10, au sio?
Hapana, nimesema hivi. Kama Musa ndiye aliyepewa amri hizo na meza imekubali kwamba ni sahihi, mambo yote yako safi, ni yeye. Je, katika mitume wote waliopita mpaka kufikia Muhammad, kuna mtume aliyepunguza au kuongeza zikawa 11 au zikawa 9 au ni zile zile 10?
Paulo. Yaani mitume wote hawakuongeza wala hawakupunguza, bali wameziongezea kwa kuzioboresha zaidi. Ila Paulo kakataa kabisa.
Una uhakika Paulo ni mtume?
Paulo kwa Wakristo. Paulo kwa Wakristo.
1:1, msomaji.
Eh?
Paulo ni nani kwa mujibu wa Bible?
Sijasikia vizuri.
Hujasikia vizuri? Asoma tena.
Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia
Mpe waraka wa Paulo mtume kwa nani?
Kwa Wagalatia.
Kwa Wagalatia 14, Wakorinto wa kwanza 34. Sikiliza huyo.
14:34 inasema,
Wakorinto wa kwanza inasemaje?
wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Paulo anasema wanawake wanyamaze katika kanisa.
maana hawana ruhusa kunena.
Mpe kwanza. Paulo anasema wanawake wanyamaze katika nini?
Kanisa.
Kanisa. Wanatumia watu gani?
Wa Kristo.
Wakristo. Anatoa amri wanawake wanyamaze katika nini? Kwa hiyo Paulo mtume wa nani?
Katika kanisa.
Wa kanisa, wa msikiti?
Wa kanisa.
Wa kanisa. 13:1 Matendo ya Mitume. Utajua tu.
13:1
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
inasemaje?
Inasema,
Ehe.
na huko Antiokia
Huko Antiokia, huko
katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii
katika kanisa, ehe, palikuwa na manabii na walimu.
na walimu. Hao ni Barnaba
Hao Barnaba ndio mtume wa kanisa,
na Simeoni aitwaye Nigeri
Simeoni Niga huyo
na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
ndiyo, ehe, ndiyo. Mpe. Sauli ni mtume wa nani?
Sauli Paulo au
Ndiyo. Hujui kama Sauli ni Paulo eh?
namuelewa sana.
Kwa hiyo ni mtume na nabii wa nani? Wa kanisa, wa msikiti?
Wa kanisa.
Wa kanisa eh? Kwa hiyo kwa Wakristo Paulo ni
Mtume.
3:23 Galatia. Msomaji.
3:23 Galatia Inasema, lakini kabla ya kuja ile imani
Ndiyo. Inasemaje? Kabla ya kuja ile imani, Paulo anasema
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria,
tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa
tumefungwa mpaka ije ile imani
mpaka ije ile imani.
itakayofunuliwa.
Ndiyo.
Hivyo Taurati
Hivyo Taurati chini niliyokupeleka, umemfahamu Paulo ni mtume wa kanisa, lakini Paulo anasema Taurati imekuwa kiongozi kutuleta kwa nani? Kwa Kristo, au sio?
Sawa sawa.
Taurati ndio sheria za nani?
Torati ya Musa
Sasa baada ya Yesu kaja, hatupo tena chini ya nini?
ya Torati.
Na wimbo kanisani unaimbwa, mbona mwashika sana sheria lakini mna mizigo, huwezi kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, mpe mizigo yako Yesu naye ataibeba.
Kwa hiyo unasikia
Wana, umeuelewa huo wimbo?
huo wimbo bwana, sina uhakika nao, ila tukubaliane kwamba Paulo alichovunja au alichopunguza ni kuikataa Torati, lakini sikuongeza amri zile, amri 10 zile.
Ndiyo. Jamani, mtu akikataa kaikubali huyo. Unajua wewe, mimi Chacha nataka nikufundishe au tufundishane. Mtu akikwambia mie Taurati sipo tena ya Taurati, mimi namwamini Yesu tu, Taurati kwenda, kaikubali kaikataa.
Kaikataa,
Yesu anasema mbingu na nchi zitapita, yodi moja au nukta moja ya Taurati haita.
haitaondoka.
Paulo na Yesu nani kakubali Taurati?
Yesu kaikubali,
Paulo.
kaikataa.
3:13 Galatia
3:13 Galatia inasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati.
inasemaje? Mpe. Paulo anaita Taurati ni nini?
Laana.
Laana maana yake nini?
Hakifai.
Kwa hiyo Paulo anaisema Taurati hai?
Sasa
Paulo anasema Taurati ni
Paulo huyo ndiye anayesema. Paulo huyo
ndiyo ni Laana.
ni laana.
Maana yake shetani kalaaniwa, hakulaaniwa?
Kalaaniwa.
Taurati Paulo anaita ni
laana.
Laana, kitu kizuri kibaya.
Kibaya.
Kwa hiyo Paulo anaiona Taurati ni 5:17 Mathayo.
laana. Subiri sasa.
Tumswalieni mtume.
Subiri, hapana. Subiri. Je, wewe Torati unaikubali?
Mie 5:45 Qur'ani.
Torati unaikubali?
5:45 Qur'ani. Naam.
5
Anza 44. Anza 44.
5:44.
Naam.
Mwenyezi Mungu mtukufu anatufahamisha.
Msomaji changamka.
Hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozi na nuru.
ndiyo Mpe kitabu chetu kinasema Taurati kina uongozi na Paulo anasema Taurati ni
nuru. sawa.
Ngoja
Paulo anasema ni laana.
Chacha.
Paulo anasema ni laana.
Qurani
lakini kitabu chenu kinakubali kwamba ni
uongozi na Simama.
nuru. Sawa.
Nuru, subiri. Nuru kitu kizuri kibaya?
Kizuri.
Yesu kajiita mimi ni nuru.
Sawa sawa.
Au sio?
Ndio.
Na Taurati na Qurani inasema Qurani Taurati ni Nuru.
nuru.
Kwa hiyo kitu kizuri kibaya?
Kizuri.
Paulo anasema Taurati ni Nani kaikataa Taurati?
laana. Sasa subiri nikuulize. Kama kitabu chenu kinakubali kwamba Torati ni nuru ambayo alipewa Musa kwa maagizo sahihi, mbona kinapingana na Walawi 11 inayosema ya kwamba nguruwe ni haramu kula na ngamia ni haramu kula, sungura ni haramu kula? Inakuwaje ngamia Muislamu anakula?
Tumswalieni mtume. Bado tumswalieni mtume. Unajua Chacha,
Sahi, nakusikia.
Mimi nataka nitufundishane leo maneno ya Mungu.
Safi kabisa.
Ngamia unasema Taurati imefanya nini?
Kitabu chenu kimeikubali Torati. Na Torati ni maagizo aliyokuwa akipewa Musa.
Sawa.
Na Musa ndiye aliambiwa kwamba awaambie wana wa Israeli, yeye kama Mlawi awaambie wana wa Israeli kwamba hawa ndio wanyama watakaoliwa. Nguruwe asiliwe kwa sababu anacheua lakini hacheui, lakini amechanika kwato. Ngamia asiliwe kwa sababu ana kwato za fundo. Sungura asiliwe kwa sababu ana miguu ya paka lakini anacheua. Inakuwaje wewe shehe unakula nani ngamia?
Sasa wewe
Mkristo anakula kule nguruwe.
Sikiliza Chacha.
Unafanya makosa.
Chacha, umewahi kuisoma Taurati wewe Chacha?
Vizuri sana.
Taurati Kumbukumbu la Torati.
Ni kumbukumbu la Torati kwa sababu Sababu nitakupa.
Ngoja. Ngoja.
Ni kumbukumbu kwa sababu Sababu nitakupa.
Chacha. Chacha. Nisikilize mimi Chacha. Chacha.
Nakusikia sana.
Umesoma Taurati au Kumbukumbu la Torati?
Bwana, nimeuliza kuhusu ngamia na nguruwe.
Wewe umesema hivi nyinyi Waislamu.
Nisingeisoma Hayo.
Ngoja basi. Wewe umesema hivi Waislamu mnaikubali nini?
Torati.
Haijaandikwa Kumbukumbu la Taurati, haijaandikwa kumbukumbu la, imeandikwa Taurati, kwa sababu Musa hajapewa kitabu kinachoitwa Kumbukumbu. Musa kapewa Taurati. Wewe ulichosoma umesoma kwenye Kumbukumbu la.
Fungua Walawi 11 tuone sehemu iliyoandikwa kwamba Walawi 11 ni kumbukumbu la Torati.
Hebu simama. Walawi. Walawi ni kitabu cha Musa?
Ndio.
Kitabu cha Musa eh?
Sahihi kabisa.
Sawa, tulia sasa. Kwa hiyo Walawi ni kitabu cha Musa, Taurati?
Torati. Vile vile ni kitabu cha Musa kutoka kitabu cha Musa.
Kwa hiyo Tumswalieni mtume wa Islamu. Bado tumswalieni mtume.
Kwa mujibu wa Biblia ndivyo inavyokwenda.
Nisikilize Chacha. Mimi napokuhoji namna hiyo ndugu yangu, mimi nataka tusomeshane. Musa kapewa kitabu cha Taurati. Musa hakupewa kitabu kinachoitwa Walawi. Walawi ni ukoo wa Musa.
Sahihi kabisa.
Nisikilize. Sasa wewe umesoma kwa Walawi, hujasoma kwenye Tau. Sasa Cha ukoo wa
Haya, nipe wewe basi Torati inayokuruhusu wewe kula
8:8 Yeremia.
Yeremia 8:8 inasema, mwasemaje?
Ndiyo.
Sisi tunayo akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Ndiyo.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa uongo.
Imeifanya. Hebu mpe kwanza. 8:8 Yeremia inasema Taurati original imetiwa uongo na mikono ya nani?
Ya waandishi.
Sijui umenielewa lakini.
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo waandishi wametia mikono nini?
Torati ya Mungu.
Ndio maana inaitwa kumbukumbu la Original iko wapi?
Torati. Ni history ndefu sana wewe.
Ala, tumsalieni mtume wa Islamu. Na ungeelewa hilo usingemuhoji Muislamu vipi mnakula ngamia wakati kumbukumbu la Taurati imekataza. Kwenye Taurati huwezi ukakuta ngamia ni haramu hata siku moja. Ila kumbukumbu la Taurati baada ya waandishi kuchanganya, waandishi kuchafua, waandishi kutia mikono, kwa sababu ile aya inasema usile nyama yao wala usiguse mzoga wao, ni najis, wao ni najis kwenu, au sio?
Safi kabisa. Sahihi.
1:4 Marko, ndio ujue hilo kumbukumbu la
Marko 1:4.
Ndio.
Kwa wale wanaoandika. Yohana alitokea akibatiza nyikani.
Ndio.
Na kuuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
Sana.
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi. Na wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani.
Ndio.
Wakiziungama dhambi zao.
Endelea.
Na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake.
Yohana Ndio. Mpe nguo za Yohana nini?
Singa ya ngamia Na mshipi.
Na nini? Simama. Kumbukumbu la Taurati, usile nyama yao wala usiguse
mzoga wao.
Hao ni Vipi nabii wa Mungu avae singe za ngamia tena na nguo zake ngozi za ngamia huku akimbatiza Yesu kama usiguse mizoga yao?
najis.
Ndio maana nakwambia umesoma Kumbukumbu la iliyotiwa 2:2 Ayubu 2:1 Ayubu.
Torati
Wewe Qurani tamu, Ayubu 1:1.
Ayubu 1:1. 1:1 Ayubu.
Ndio. Msomaji, Changamka.
Nipo mwalimu. Ayubu 1:1.
Mimi namtaka ndugu yangu Chacha huyo, tukirudi Msoma kule au Ukuriani kule, tuwe Waislamu tumevaa kanzu kama Yesu.
1:1 Ayubu inasema.
Inasemaje?
Kitabu cha Ayubu ni maandishi bora ya kazi ya wana wa hekima.
Ndiyo.
Hapo kale palikuwa na mtu mmoja mtumishi mashuhuri wa Mungu.
anaitwa Ndiyo.
Jina lake Ayubu.
Sana.
Alikuwa mtu tajiri.
Ndiyo.
Mwenye heri.
Ndiyo.
Na ustawi.
Ndiyo.
Basi Mungu akamruhusu shetani amjaribu Ayubu.
Wewe umesoma ngapi ngapi? 1:1, 2:1 Ayubu. Au hiyo hiyo? Endelea. Anza, endelea 3. Kuokoa muda ndugu yangu, tumsomeshe huyo haraka haraka.
Aya.
Endelea hiyo. No.
Kwa hiyo niendelee hii.
Masikini we.
Inasema apate kuona kama ataendelea kumcha Mungu.
Ndiyo.
Kiaminifu hata ajapokuwa katika maafa. Ayubu akabaki mwaminifu kwa Mungu.
Ayubu ni mwaminifu wa Mungu. Endelea.
Ndipo wakaja rafiki zake watatu.
Wakamfariji.
Ndiyo.
Majina yao Elifazi Mtemani, na Bildadi Mshuhi, na Sofari Mnaamathi.
Naam. Naam.
Masimulizi hayo.
Unasoma ngapi wewe? Tunaenda kote huko. Moja moja Ayubu. Wewe unasoma 2:1.
Ayubu 1:1 inasema. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Ndiyo.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu na uelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu.
Naam. Naam.
Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000
Hebu mpe kwanza. Mali zake Ayubu mcha Mungu kondoo wangapi?
7,000.
Kondoo halali haramu?
Kondoo halali.
Halali eh?
Safi.
Mali zake, sikiliza, endelea.
na ngamia na ngamia na ngamia 3,000.
Hey! Ndiyo. Mpe. Ngamia wangapi?
3,000.
Hizo ni mali za nani?
Ayubu
Na Ayubu ni mcha, na ngamia katika Taurati kumbukumbu ni
mcha Mungu najis.
utatufundisha Waislamu hapo? Tumswalieni Mtume Waislamu.
Bado.
Bado tumswalieni Mtume.
Bali baki hapo hapo shehe.
Takbir. Sasa nisikilize.
Baki hapo hapo, baki hapo hapo. Ni kwamba kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu, wakati Mungu akiwatoa wana wa Israeli kutoka nani Misri, aliwaambia kwamba msiabudu sadaka. Je, kile kitendo kinachofanywa mimi nakiona kinafanyika msikitini, lakini najua ni kosa. Lakini je, kwa Waislamu ni kwa nini msikiti ile nyota na mwezi ina maana gani? Hauoni ni kuabudu mwezi?
Tumswalieni Mtume Waislamu. Sasa kitu kimoja nilichogundua, yule bwana lile swali lile kule kaelewa. Au sio Waislamu eh? Kwa hiyo kaelewa kwa mujibu wa Qur'ani ngamia ni, na kwa mujibu wa Biblia ngamia ni, ila kumbukumbu la Taurati lililotiwa mikono limechomeka. Sasa Chacha, mimi nachotaka kwanza, kama swali lingine hilo bwana, kuna wahadhiri wengi sana, wengi kabisa, na wala nisiwanyime nafasi yao. Mimi nataka wewe kuanzia leo kwa ajili ya Allah iangalie Qur'ani ilivyoiangalia Taurati.
Sawa kabisa. Sawa.
Tena sisi wenzio tumeambiwa hivi katika sura ya 4 aya ya 136 kwenye Qur'an, tukiikataa Taurati wote tunakwenda motoni. Ndio maana sisi wenzio tunakwambia Musa alikuwa Muislamu, Yesu alikuwa Muislamu, Daudi aliyopewa Zaburi alikuwa Muislamu, na vitabu vyote hivyo ni vitabu vya Waislamu. Hakuna nabii kaswali kanisani, manabii wote wamesali msikitini. Na ndio maana sisi tunapokaa tunatamba kila sehemu kwamba manabii ni Waislamu na wamesali msikitini na walikuwa Waislamu. Hakuna nabii alikuwa Mkristo.
Nachosema ni hivi, uelewe Ukristo, Uyahudi au Ukristo Uisraeli, au sio bwana?
Hey, ndio.
Na unabii. Unapozungumza Ukristo ina maana unazungumza baada ya kanisa kujengwa Roma. Unapozungumza Torati ina maana unazungumza wakati Mungu akiwa na Waisraeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaki, Mungu wa Ibrahimu. Unasikia bwana? Unanielewa hapo?
Yaani na kuunderstand kweli kweli yani.
Sasa unapozungumza Ukristo ina maana unazungumza Ukristo baada ya kuwa kanisa limejengwa wapi? Roma. Amepatikana papa, amepatikana nani? Na unaelewa history vizuri ya Paulo alivyokwenda Damascus mpaka alivyokuja katika kuuawa. Hapo ndio unazungumzia nini? Ukristo, au Wayahudi walivyokuwa Wakristo kwamba Unazarayo. Sasa tunakuja kwamba kama wote walikuwa Waislamu, au sio bwana?
Hey.
Wakati ule, au sio bwana? Wakati Mungu anamwamuru Musa kwamba kawafate wana wako kutoka nani? Kutoka Misri, au sio bwana?
Hey.
Biblia inaeleza wazi kwamba watoto wa Nuhu ni Shemu, Hamu na Yafeth.
Hey.
Lakini ujue kwamba Hamu ana mtoto wake anaitwa Kanani, au sio bwana?
Hey.
Ambayo ndio nchi aliyohamia nani? Ibrahimu. Unaona bwana?
Hey.
Sasa kama Kanani wenyeji wa pale walikuwa ni watu gani? Ina maana usije ukaingiza vile vile desturi hizo za Kiarabu au za Kizungu kaziweka katika nini? Katika Biblia. Uelewe kwamba huyu mnani hii Myahudi huyu Israeli nani Mtoto Yakobo ambaye ni mtoto wa nani wa Isaki ni tofauti kabisa kabisa na maagizo ya nini ya Ukristo unaozungumza wewe.
Ala.
Sijui kama unanielewa.
Wallahi, wallahi wewe leo Chacha umetoa elimu hapa wewe. Mimi jamani, huyu jamani ana elimu ya Ukristo huyu nyinyi. Wallahi kaongea maneno mazito sana. Yaani unapoongelea Ukristo ina maana huongelei Uyahudi.
Safi kabisa.
Nisikilize basi. Na mimi ndio nakupongeza wewe. Unapoongelea Ukristo maana yake unaongelea Uroma.
Sahihi kabisa.
Na unapoongelea Uislamu na Uyahudi ni sawa sawa. Sijui mmenielewa lakini. Kwa hiyo Ukristo maana yake ni Uvatikani chini ya Paulo, na cheo chake kinalisishwa, kinaitwa Papa Paulo wa pili. Kwa hiyo unapoongelea Ukristo ina maana unauongelea upapa, na unapouongelea Uislamu na Uyahudi ndiyo sawa sawa.
Subiri, usihalalishe kabla sijaweka sentence kwenye uhalali.
Anisikilize basi, na mimi nachambua hapo tu, alafu utanirekebisha.
Sawa sawa.
Mimi nataka nikwambie wewe kweli umesoma, kwa sababu Ukristo uliokuwa nao leo ule umetokana na Uroma, na Uroma sasa bado itabidi upate historia ufundishwe, ndugu yangu. Uroma, Mroma hakuleta Ukristo. Mroma hakuleta Ukristo. Mroma kaurisi Ukristo. Mroma kaurisi Ukristo kwa Mgiriki. Ndio hao wanaoitwa Wayunani. Na Wayunani walikuwa na Ukristo wa kwanza hata Yesu hajazaliwa. Ukristo uliokuwa nao wewe ni huu Ukristo ulioletwa na Mroma aliyourisi kwa Muyunani. Na Muyunani ndiyo mtu wa kwanza aliyoandika Bible, na ndiyo maana hiyo Bible Kiyunani inaitwa Biblos. Maana ya Biblos maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Hivyo Ukristo halisi mama wa Ukristo ni Mgiriki. Ndiyo kanisa la kwanza duniani la Eastern Orthodox, Ukristo wa kijaa people, wakina Haile Selassie, wakina Bob Marley, wakina Stan Marley.
Bado tupo pamoja.
Ndio nataka wewe leo umegusa vitu vizito, na mimi nataka nikupe vitu vizito. Na Ukristo wa kina Haile Selassie au Ukristo wa kijaa people, Yesu hajazaliwa. Na ndio maana Yesu Kigiriki au Kiyunani anaitwa Kristo, maana yake ni mpako wa mafuta. Neno Kristo hakutoa Mroma, neno Kristo katoa Mgiriki. Neno hili Masihi kwa Kiebrania maana yake ni mtu aliyotiwa mafuta ili kuwa kuhani au nabii au mfalme. Kwa Kiyunani ni Kristo. Kwa hiyo Ukristo wako wewe Mroma kaurisi kwa Mgiriki. Mkristo, Ukristo halisi umeletwa na Mgiriki ama Mayunani, na hao Mayunani ndio walioikamata Taurati na Zaburi wakaichafua, wakaita Deuteronomy, maana yake kumbukumbu la original imechomwa moto.
Sahihi kabisa.
Takbir, bado takbir. Mroma sasa akaungana na Ukristo wa kina Haile Selassie baada ya Roma, dola la Roman Empire kuliangusha dola la Kigiriki lililokuwa linatawala Misri, utawala wa kina Alexander Great. Utawala huu umetawala, ulipotawala dola la Roma, la Roman Empire likaja likapiga dola la Mgiriki. Lilipopiga dola la Mgiriki, dola la Ugiriki likaanguka. Waroma wakachukua mamlaka. Walipochukua mamlaka, wao walichukua mamlaka katika utawala wa Yesu.
Yesu anazaliwa, Herode anatawala, anatuma mamajusi 2:13 Mathayo, kachunguzeni nyota ilikoelekea ndiko mtoto amezaliwa. Akiwa mtoto wa kiume nileteni habari ili auawe. Katika ndoto akaoteshwa Yusufu na Mariamu, muhamishe, maana Herode anataka kumuua. Kwa hiyo dola la Ugiriki baada ya kupinduliwa likachukua dola la Uroma, likawa linapambana na manabii. Lilipopambana na manabii likawaua Waislamu msikitini na kuwachinja msikitini na kuwaua na kuwaharibu msikitini. Matendo 26:9. Matendo hayo yanafanyika na Paulo Mroma anawaua Waislamu wa Yesu, ndio ukapandikiza Ukristo wa sasa unaoitwa wa Romani Catholic. 26:9 Matendo ya Mitume.
Bali mimi mwenyewe Paulo
Paulo anasema
naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
ndiyo Paulo yeye Mroma amekuja kumpinga Yesu moja kwa moja. Endelea.
Nami nikayafanya hayo Yerusalemu,
Nimeyafanya Jerusalem kabla pale alipozaliwa Yesu. Wakati huo Jerusalem haitwi Jerusalemu hiyo. Baada ya kutawaliwa na Waroma, hiyo ilikuwa inaitwa Jehova Shalom, Jehova Mungu, Shalom wa amani. Kwa maana ile Jerusalem ilipopinduliwa, sasa utawala wa Kiislamu pale ukapinduliwa, ulipopinduliwa ndio wakaita Jerusalem. Sasa Jerusalem haina maana, lakini Jehova Shalom ina maana, maana Jehova Mungu, Shalom wa amani.
waadhibu, nikawashurutisha kukufuru.
Nikawasurutisha. Hebu mpe kwanza. Paulo anawaua watakatifu wa Yesu ndani ya nini?
Ndani ya masinagogi.
Na akiwaua ndani ya masinagogi anasema nawasurutisha kufanya nini?
Alikuwa akiwaua kwa amri za
Nikiwasurutisha kufanya nini?
Wewe hivi.
Nakuuliza kwanza, nakuuliza andiko linavyosema.
Sawa,
Andiko linasema nikiwaua kwenye masinagogi na wasurutisha kufanya nini?
Kukufuru.
Kukufuru maana yake nini?
Kukufuru unazarayo.
Kukufuru.
Unazarayo ambao makuhani na wazee wa Kiyahudi uliosababisha wakamuua nani? Yesu.
Subiri kwanza. Na kuuliza kukufuru, najua